Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Bernard Morrison, mzee wa kukera, hatimaye tumeweza kumshuhudia katika dakika chache alizocheza katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Basi umeweza kumpa credit, ambapo tunaona kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Didier Gomes ameweza kumwagia sifa kemkem mchezaji Bernard Morrison. Kama unamkubali Morrison, usiache kulike hapo chini. Fahamu kwamba Morrison tulimshuhudia aliweza kucheza dakika chache katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal ikiwa ni Simba Cup, ambapo tulishuhudia aliweza kufunga mabao mawili na ndiye aliyekuwa sosi ya Simba kupata ushindi. Sasa unamwambiwa Morrison ageuka kipenzi cha Gomes Msimbazi, ambapo Gomes tunamfahamu ni kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kumsifia na kusema kwamba Morrison anajituma sana. Fahamu kwamba kocha wa Simba amesema hivi: Morrison hakuwa na muda mwingi wa kucheza kutokana na matatizo mbalimbali ambayo alikuwa nayo, jambo ambalo limemsababisha utimamu wake wa kimwili kuwa chini tofauti na wachezaji waliotumika mara kwa mara. Vile vile Morrison alicheza si zaidi ya dakika 30 katika mechi hiyo, lakini alionyesha kiwango bora, jambo ambalo litanipelekea kumpa nafasi ya kucheza zaidi, kwani naamini anaweza kuonyesha kiwango bora zaidi ya kile. Fahamu kwamba namuona ni mmoja wa wachezaji ambao kama nikikaa naye chini na kumuondolea mambo mengine ambayo anafanya ya nje ya uwanja atakuwa na kiwango bora zaidi alichokionyesha, kwani ana kipaji cha kuwa imara na bora na msaada kwa timu ya soka ya Simba. Hayo ni maneno ya Gomes, ambapo kwa mara ya kwanza tumeshuhudia baada ya kocha huyo mpya kuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, unavyoambiwa Morrison ameweza kupata nafasi ya kucheza kwa mara ya kwanza akiwa na kocha mpya na ameweza kumkuna kichwa kocha huyo, na kocha ameweza kumpa sifa kemkem na kumwambia kwamba yale mambo ya nje ya uwanja basi atamrekebisha na ndani ya uwanja basi Morrison atapata nafasi nyingi ya kucheza kutokana na kiwango alichokionyesha, kwa sababu ni mchezaji ambaye tumemshuhudia hata magoli yake aliyofunga basi ni magoli ya kiulaya ulaya zaidi, magoli ambayo yalikuwa ya kideo. Vile vile kocha wa Simba amemalizia na kusema kwamba tangu nimefika katika mazoezi, Morrison amekuwa mchezaji ambaye anajituma na kutamani kucheza zaidi, ndiyo maana ameonyesha kiwango kile, ila na kwenda kumwandaa kwa kumpa mazoezi ya ufiti ili kuimarika zaidi. Umeona kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes bado anaamini Morrison atatumika katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na atakuwa bora zaidi. Sasa anamwandalia mazoezi ya kuwa fiti, ya kupambana uwanjani, yani asiweze kukata tamaa, awe na pumzi mwanzo mwisho. Tumemshuhudia Morrison alikuwa na mchezo safi sana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly katika Simba Super Cup, na ndiye tunamuona sasa hivi ndiye kinara wa magoli akiwa amefunga magoli mawili katika mchezo mmoja aliyocheza. Tunaona Morrison kweli kweli ameweza kuonyesha kiwango safi na kumkuna kocha Didier Gomes, japokuwa tumeona Simba wameweza kusajili wachezaji wengi kama wakina Perfect Chikwende, tumeshuhudia wameweza kusajili kama wakina Tadeo Lwanga. Basi kwa upande wa Morrison ni fursa yake kutokana na kiwango alichokionyesha, basi kocha amempa nafasi na amesema atamtumia zaidi mbeleni kwa sababu anaamini Bernard Morrison ana kipaji kikubwa sana, na kwa muda aliocheza basi ameweza kuonyesha kiwango safi, japokuwa alikuwa hajacheza muda mrefu, ameweza kuonyesha kiwango ambacho kimemfanya kocha kuona Morrison ana umuhimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kugeuka kipenzi cha kocha Didier Gomes, kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kumsifia kwamba Bernard Morrison anajituma. Hiyo ni mechi yake ya kwanza chini ya kocha Didier Gomes. Huenda Morrison akapata nafasi zaidi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ngoja tuone nini hasa kitajiri kwa kocha Didier Gomes pamoja na mchezaji Bernard Morrison, kwa sababu Morrison tumemshuhudia ana mapenzi sana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tuambie kwa upande wako wewe unamshauri vipi Bernard Morrison akaze buti? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.